Hapa rasmi katika maonyesho haya Sabasaba kwa ajili ya kwanza kutoa elimu. Jukumu letu kubwa kama wizara ni kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ardhi, lakini vile vile kama wizara ambayo ina jukumu kubwa la kutoa huduma zinazohusiana na masuala ya ardhi, tuko hapa na tunaendelea kutoa huduma, na huduma tunazozitoa kubwa ni la utoaji wa hati. Na kama mnavyofahamu sasa hivi tunatoa hati zetu za kidijitali, na kwa mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma tumeshaanza. Na bahati nzuri miaka yote ya nyuma tulikuwa tukitoa hati hizo za kidigitali kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Lakini kipekee kabisa kwa mwaka huu tumeanza kutoa pia na mikoa mingine. Wananchi wenye maeneo mikoa ya Dodoma wanapata hati zao hapa hapa ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba. Tumetumia pia fursa hii kuwa na clinic maalum ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba, na kama ambavyo mmeshuhudia tuko hapa na wananchi, tunasikiliza kero zao, tunasikiliza malalamiko, tunatatua migogoro. Na toka asubuhi tumeendelea kuwahudumia wananchi na tunawatatulia migogoro mbalimbali, lakini mengine ni kero ndogo ndogo zinazohusiana na huduma. Tumewatafuta watumishi husika na kuhakikisha kwamba wanahudumiwa mpaka mwisho, wanawaondolea hizi kero.
Tangu tuanze mpaka sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeshatoa hati 250. Wananchi wanakuja kuchukua hati miliki zao. Na lakini pia Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi aliwaleta pia wenzetu wa Dodoma. Kwa hiyo hata wenzetu wa mkoa wa Dodoma wako hapa, ofisi ya Kamishna wa Ardhi msaidizi mkoa wa Dodoma wako hapa. Kwa hiyo hata wananchi ambao wanamiliki viwanja Dodoma wanaweza kaja kuchukulia hati miliki zao hapa katika banda la Sabasaba, banda la Wizara ya Ardhi. Kimsingi katika kliniki tunazowahudumia wananchi ni migogoro tu ya kawaida na wengine wanahitaji elimu, lakini kikubwa nilichokiona kwa wananchi wengi tunaowahudumia hapa ni migogoro ya mirathi. Mirathi. Tunawashauri wananchi wetu wote wanapotaka kununua ardhi wafuate utaratibu wa kwenda ofisi za wakurugenzi wa halmashauri. Pale kuna wataalamu wa ardhi wawatumie. Tabia au mtindo wa kununua ardhi kupitia viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji, kwa mkoa wa Pwani imesababisha migogoro mingi sana. Wananchi wengi wamepoteza fedha zao nyingi. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wanapotaka kununua ardhi wafuate taratibu. Na wananchi wamekuwa wanapenda wakiambiwa ardhi, nakuta ardhi ya milioni 200, mtu anaambiwa milioni 50, anatoa haraka haraka kwa sababu anadhani ardhi hiyo inauzwa kwa bei ya chini. Lakini katika hali halisi, cheap is expensive. Mtu hawezi kuuza ardhi ya milioni 200 kwa milioni 50. Lazima ujiulize kuna tatizo gani. Kwa hiyo wananchi wasikimbilie kununua ardhi kwa sababu inauzwa bei ya chini. Wanatakiwa kujiridhisha kwanza, na fedha zote ambazo wananunua ardhi zipitie kwenye akaunti ya wauzaji ili kutengeneza ushahidi wa hayo mauziano.